Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Unaona hapa Mohammed bin Salman alikuwa anahojiwa na redio ya kule ya hao Waisraeli ambao ni 60, lakini hii redio walipokuwa wanamhojia alikuwa anaulizwa kuhusu new supreme leader wa Iran. Anaambiwa kwamba ulifikiri kitu gani wewe na Iran kwa sasa hivi unamchukulia vipi? Amesema kwanza, mimi na Iran, kwanza Iran sio chochote kwa kwetu sisi kama Wasaudi, Iran sio chochote. Iran hajatushinda economy, yani kimaisha hajatushinda chochote, hana chochote tunaweza tukasema kwamba Iran anacho kikubwa, yani yupo chini yetu sisi, hana chochote tunaweza tukasema ana kitu kikubwa. Anaambiwa sasa, mbona ulimwita kama ni Hitler? Anasema ndio, kwa sababu anataka hivyo, yeye ndo anavyotaka ili awe kama hivyo, lakini hawezi kuwa hivyo. Sikiliza, nitawashia hiyo video, msikilize sauti yake kidogo anavyoongea. Ngoja nijaribu kuongeza sauti.
You've been rivals for centuries. At its heart, what is this rift about? Is it a battle for Islam?
إيران ليست.
Iran is not a rival to Saudi Arabia.
Unasikia?
Its army is not among the top 5 armies in the Muslim world. The Saudi economy is larger than the Iranian economy.
Unasikia? Sikia?
Iran is far from being equal to Saudi Arabia.
Unasikia hapo?
But I've seen that you called the Ayatollah Khamenei the new Hitler of the Middle East.
بلا شك،
Absolutely.
Yeah. Bila wasiwasi, amesema ni kawaida.
Why?
لأن يريد
Because he wants to expand. He wants to create his own project in the Middle East, very much like Hitler, who wanted to expand at the time.
Unasikia hapo?
Many countries around the world and in Europe did not realize how dangerous Hitler was until what happened happened.
Unasikia hapo? Unasikia?
I don't want to see the same events happening in the Middle East.
Okay. Okay.
Does Saudi Arabia need
Sasa anaulizwa vipi, unamwonaje? Anasema ndio, hana chochote. Iran hana chochote na hawezi kufanya chochote. Sisi ndo tumewashinda uchumi, sisi ndo tumewashinda kila kitu, hakuna chochote Iran sasa hivi ako nacho. Hapo unaona sia eh? Anasema Iran hana chochote ambacho sisi tunaweza tukasema Iran ana kitu fulani sisi kinatutishia, kinatupa wasiwasi. Hana chochote sisi kinaweza kikatutia sisi wasiwasi. Ni kweli? Tuseme sawa, ni kweli. Hawezi kushindana na Iran. Mimi naweza nikasema Saudi hawezi kushindana na Iran. Saudi yeye anategemea nchi za huko basi, kwa sababu maisha yake yote yamekalia nchi za huko. Sio mtu ana msimamo sasa hivi anaweza akawa na msimamo wa kupigana aseme bana tunapigana na Iran, hawezi, hawezani kabisa. Tuseme tu ukweli, kwa nini tufiche? Na habari nyingine ni Netanyahu, hapa mnamuona alikuwa anahutubia. Hiyo hotuba alikuwa anatoa, alikuwa anaongelea kuhusu jinsi lile nuclear lilopiga jana lilivyowazuru na jinsi lilivyoleta shida kwao. Na anazidi kusema kwamba Wairani sio watu wazuri na Wairani sio watu ambao tunaweza tukasema wanaweza kawa marafiki. Sasa alichoongeza kwenye kauli yake amesema kwamba tunaomba Umoja Mataifa au dunia nzima kama inaweza, dunia nzima isimame na Israeli na Marekani wawape msaada, yaani watusaidie kweli kweli, ili tusaidiane wote kupigana na hawa watu ili tuwashinde, kwa sababu Iran anataka tuende sisi wote tuanze kuivamia. Tusikilize tena alichoongea askari, tuseme jeshi la Iran ambao ni hawa Israeli, ni wanasema Israeli military says that the most Iranian missile intercepted, yani wanadai missile zile za jana zilizotupwa, wanasema nyingi zao walizozitupa jana katika kushambulia Dimona, walisema waliziwahi, lakini kiubaya sasa nyingine hawakuweza kuti intercept, so nyingine ndio maana zikapiga, unasikia, nyingine ndio maana zikapiga, lakini wao wenyewe wanasema wanashangaa kwa nini imekuwaje. Anaongea hapo anasema sijui imekuwaje, ngoja niwashie kidogo niongeze sauti.
I would like to explain to you what happened yesterday. The Iranian terroristic regime launched missiles on Dimona and Arad, and the missiles Landed in its targets in different times.
Unasikia? Unasikia hapo anavyoongea? Ndio. Unasikia?
We have used our air defenses, but we couldn't intercept all of them.
Ndio.
What happened has no relationship between intercepting the missiles in Dimona nor the ones in Iraq.
Okay, ngoja sasa, nataka nipitishe pitishe kidogo hapa.
Our forces.
Kwa sababu gani anasema hivyo? Walivyojaribu jana kushambulia nao, Iran amerudisha hayo majibu. Unajua wao ndo wameanza baada ya kurusha rusha, walikuwa wanajifanya kwamba wanataka wawakatie Iran umeme, na Iran akatoa onya muda huo huo, akaambia bwana Marekani, ukijaribu kukata umeme wetu sisi tutakupiga na tunajua tutapiga wapi, na sisi tutakata umeme hivyo hivyo. Giza kwetu kukiwa giza, na tunajua na sisi tutakata wapi kuwa giza. Na watu wanavyosemaga wanasema Israeli nzima ile, unaona ni sehemu padogo, ni sehemu padogo ambapo mtu akiamua kupashambulia kikweli, mabomu mawili au bomu moja tu linatosha. Kama alivyosema yule waziri, alisema bomu moja tu linatosha, Israeli imeisha. Lakini sasa Iran anavyofanya yeye, kabla hajarusha chochote na hajafanya chochote, redio zao zote zinaanza kuongelea, zinaanza kusema kwamba e bwana, Iran saa fulani anataka arushe kitu, hebu kaeni makini, Iran anataka atupe kitu fulani, fanyeni hivi. Ili kwa mimi nafsi yangu sometimes nafikiria kwamba Iran anatoa ile habari kabla hajafanya, sio kama Israeli. Israeli wao wanatoka, unakuja kushtukia tu yashaanza kuanguka. Hapana, Iran anatoa onyo na kuambia watu ili hataki kuwazuru wale watu ambao hawahusiki. Sasa akishatoa ile, ndio maana wao wenyewe wanasemaga, wao wenyewe Wairania wenyewe wanasema wanatangaza vita yao na wanasema saa ngapi watashambulia na watashambulia sehemu gani na sehemu gani, alafu wanashambulia, wanadai kwamba missile wanazotuma, kwa mfano kama wakituma 10, zikipiga tu ile sehemu waliosema wanataka kushambulia, zikipiga tu kama tatu tu au mbili, wao wanafurahia, wanakwambia kwamba hamjui missile zetu zinatoka wapi mpaka wapi, na missile tunazozitupa zinapitia kwenye mikono mingi. Yani kila nchi inajaribu kushusha missile zetu, zinashambuliwa kwa kila upande, watu wanapigana nazo ili wazishushe, lakini mpaka unakuja kushtukia missile imefika sehemu husika, ujue hata ikiwa ni moja au ni mbili, anasema wao wanafurahia. Yani hiyo ndo Iran sasa hivi wanakuambia bwana, sisi tunaamini kwamba kama missile yetu inaweza ikatoka ikapenya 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 nchi kwa nchi nchi kwa nchi nchi kwa nchi mpaka ikafika sehemu husika, hata kama ni moja tu, moja tu ikienda kupiga pale pap, anasema sisi tumefurahi. Yani ikipiga tu hata kama ni moja, sisi tunafurahi. Kwa sababu gani? Tunafurahia kitu gani? Kama imefika sehemu husika, sisi ni ushindi. Yani kama imefika sehemu husika, sisi ni ushindi. Ndio hicho wanachodai wao, wanasema kwamba mara nyingi sisi missile zetu inapitia mikono ya watu wengi tofauti tofauti, watu wanajaribu kuizuia kabla haijafika mpaka sehemu husika. So ukija kuiona missile imefika sehemu husika, ujue imepita mikono mingi sana mpaka inafika hapo sehemu. So inakuwa sio mchezo. Ndio maana wanakwambia sisi tunafurahia tukija kuona missile yetu sisi imetua sehemu husika. Sasa Marekani naye, Marekani bado wanazidi kutangaza ile vita ya kudai kwamba Jumanne mpaka Jumanne kama Hormuz haijafunguliwa Iran itapigwa juu na chini. Na mpaka Marekani sasa hivi wametuma nao jeshi lao ambalo sasa hivi limetoka limeenda kule kwenda kukabiliana na Iran. Sasa hivi lipo njiani, kwa sababu nilikuwa naona kulikuwa kuna helikopta nyingi sana zilikuwa zimetumwa za Marekani ambazo zinaenda huko kwenda kushambuliana na nani? Na Iran. Na tena wanachosema sasa hivi hivi ninavyoongea na nyinyi, unaona sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, wameposti hapo, wanadai kwamba wanashambulia sehemu za Iran ambazo ni sehemu ambazo wanasema wanashambulia sehemu za Iran ambazo wanaenda kuhifadhi drone zao hapo sehemu sasa hivi ninapoonyesha, wanadai ndio sehemu wanahifadhi drone hizo, hizo ndio drone wanasema ni drone za Iran, wanaenda kuhifadhi drone zao hapo. Sasa iwe wanahifadhi drone zao hizo sehemu, nasia iwe wanahifadhi hizo drone zao hizo sehemu kivipi? Sasa wao wanatakiwa wafike, ndo wametuma hizo helikopta, ndo zimeenda huko. Ndo maana wanasema sasa helikopta zetu zimefika sehemu husika Kwenda kushambuliana na wanani au watu ambao tunajua tu masaa kadhaa yanayofika mpaka haijafika Jumanne hiyo tayari majibu yatatokea kuwa hakuna tena Iran inayotajwa. Na Iran hanyamazi kwa sababu Iran bado anadai kwamba sisi wao bado nguvu zao ziko vile vile na hawana uoga kuogopa, sijui hawamuogopi Iran, hawamuogopi Israeli, hawamuogopi Marekani wala hawaogopi nchi yoyote. Na hizi nchi sasa hivi ndo nchi sasa hivi zimesimama mpaka UK ndo hivyo, naye anatuma vitu vyake, anadai kwamba naye lazima aingilie hii vita, hawezi nyamaza. Unasikia? Na hawezi nyamaza, lazima hii vita naye aingilie, ajue imefika wapi. Habari nyingine ndo hii mnaoona ndege za Israeli ndivyo zinavyofanya hivi kule Hezbollah kule Lebanon, wanavunja zile bridge ili ndege wanaita nani, watu wasisafiri, wasipite, wapita na miguu, kwa mfano wenye magari au nini, usafiri wa chini usifanyike. Israeli ndo anafanya hivi. Hii imepostiwa sasa hivi saa moja lingine lililopita. Sasa unafikiri kuna kitu gani kama maisha yakianza kwenda hivyo, unafikiri li taifa litakuwaje? Ndo hapo watu kila mtu anaanza kusema kwamba hii vita ni bora tuiishe, tuanze kuangalia maisha mengine. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.